Atachukua party leader baina ya Oparanya na Joho? That's the wrong question. Unajua Kenyan politics are personality driven, ambapo baba akitoka ODM itakuwa tofauti na ODM anayo unayojua. So that is the truth of the matter. Kibaki alikuwa PNU. Where is PNU? Sijui iko na wabunge wawili. Jubilee, Ruto, Uhuru alikuwa president, iko na wabunge wangapi?
PNU.
The same fate of Jubilee, the same fate of PNU. Even UDA, Ruto akitoka itakuwa in shambles.
Lakini swali kwako
Lakini if you want to compare between Joho and Oparanya, who is a better leader, that question is obvious. Kwa sababu Oparanya helped Raila to governize Western Kenya, sivyo? Lakini Joho used Raila to become governor of Mombasa.
Yes, only that.
And I can tell you the truth. Joho needs Raila more to become a governor of Mombasa than Oparanya needs Raila to become governor of Kakamega.
Hapo.
So forget about it. And do you know why the current governor of Kakamega is struggling? He cannot fit the shoes of Oparanya. But the governor of Mombasa is not struggling because the shoes of Joho is not difficult to fit.
Swali,
So the truth be said,
Niko na swali kwa memba. Memba akianza kuongea amesema ya kwamba hakuna siku utawahi compare ODM ati Raila akitoka haitakuwa ODM tena. Na akatupea comparison, akafanya comparison between UDA, PNU na Jubilee. Si ni ukweli? Yes. Na kuna kitu memba anasahau. PNU iliongoza. Si Kibaki aliwin na PNU. Uhuru Kenyatta kawin na Jubilee na wakaongoza. Then hapa Kenya ukishaongoza, tena utakuja kuconvince watu waje ndio waingie kwa hiyo chama. ODM haijawahi ongoza, na ndio kwa maana bado kuna umaarufu, na ndio kwa maana hata Raila saa hii anaenda AU na amesha convince Wakenya wakaregister kwa ODM. Si hata huyu mwenye anaongea ni member wa ODM. Sasa situambie hapa ati Raila akitoka ati ODM haitakuwa ODM ya saa hii. Hata yeye saa hii ni member wa ODM mpaka 2027 na vote. Ndio tena toe kwa ODM.
Wacha nikwambie ndugu yangu.
Yes.
Your comparison is based on a wrong analogy. What I'm trying to say here is that parties are personality driven. Hiyo mapenzi watu wa ODM wanapatia Raila Odinga, you cannot transfer it. Sasa nikwambie, si uko na bibi? Si bibi yako amekupenda 10 years. Ukimwambia profesa ni mtu mzuri, transfer mapenzi kwa huyu profesa, wataweza? Sasa ile mapenzi watu wanapatia Raila is not transferable.
That's true.
It is personal love. But I look at how people meet Raila, not just in Kenya, but globally. It is a love that you cannot just transfer by paper. A deputy party leader becomes party leader. Even me, when my father died, I cannot even be called Ogolla. Well, is this Onyango thing? Ogolla is a big brand. Even your father has a bigger brand you cannot replace. So what I'm trying to say is ODM will be very different when Raila is not the party leader. Take it to the bank. But if you believe that Raila is ODM can be the same when Raila is there or not, then Raila is useless. You have to agree one. Is Raila so useless, whether he's in or not, ODM remains the same. But ODM will be the same if Joho leaves, which he left. He was on holiday for how many years? ODM is running.
He was on Instagram.
So what I'm trying to say here is that you cannot compare the love that Raila, you cannot. Even Ruto knows.
Endelea tu, lakini ni uongo.
Kenyatta knows.
Ni uongo lakini endelea.
Yes. That's the
Hiyo ni propaganda.
So kuna swali lingine?
So I have something to say. Kama hakuna swali
Unauliza mimi ama huyu?
Kama hakuna swali
Uliza nani?
Uliza tu.
Acha huyu aongee.
Hapa, endelea.
Ulize.
Watu wanahisi kwamba if Ruto will back Raila to win the AU chairman, kwamba chances are the Luo community itaback Ruto na
Hai wapi? Ah, wewe sio Luo.
Okay, so I'll answer that one, but I will also answer something which I wanted to say because I have to go somewhere. First of all, let me tell you what. Luos, there's a way Luos were designed. You have to understand that we have a mold. Luos don't follow money. If we wanted money, we could have taken that money long time ago. So for us, we know that Ruto supporting Raila Is good for us and good for Raila. But that is not equal to political capital. Politically, we shall decide very differently. This AU is not a political position. This AU is a Kenyan government job. And I can tell you, it will be difficult for the Luo to see Ruto the same way they see Raila. So I can tell you that only stupid Luos, if at all they are, because Luos are not stupid. Only stupid Luos, wale mama yao walikuja na wao, wanaweza pigia Ruto kura kwa sababu ya kupatia Raila kazi.
What do you mean?
Kwanza hiyo kazi sio ya Ruto. Hiyo kazi is for the government of Kenya. So that is a government job. In fact, Ruto is not enough to give to Baba. Sasa nikwambie, Wajaluo wakipigia Ruto kura kwa sababu ya amepatia Raila AU, Wajaluo waende kupiga kura Uganda kwa Museveni, waende kupiga kura kwa Rwanda kuko kwa Kagame. Kile namejua hiyo ni urafiki wametengeneza na it does not translate to votes. But let me now say what I want to tell you. For me, what I want to tell all Kenyans and even you listening ni Bunge la Wananchi, kuna something tunafaa tuwe na uoga sana tena zaidi, kwa sababu Ruto wamekutana na Raila na Museveni huko Kisozi, wakakubaliana Raila anaenda AU. All of a sudden kuna kitu imenishtua sana. All social media are speaking positively about Ruto. Ni kama kwenda huko Kisozi na Raila na Museveni, Ruto amekuwa malaika. Kusaidia Raila kuwa AU haijamaanisha bei ya unga imeshuka. Kusaidia Raila kwenda AU haimaanishi bei ya mafuta imeshuka, haimaanishi ufisadi imepungua, haimaanishi deni wanachukua kiholela imeisha, haimaanishi ya kuwa uchumi ya Kenya imeimarika. Mafuta haikushuka baada ya hiyo mkutano. Sasa mimi nataka kusema hata kama ameenda AU, Ruto baada arudi hapa chini atende yale alisema atatenda kwa manifesto, bei ya unga ishuke, maisha ya wananchi imarike, na akidhani akipeleka Raila AU atabaki na watu ambao hawana nguvu. Wacha nimwambie, Raila is a spirit, na hiyo spirit imeingia kwa kila Mkenya, na hiyo spirit bado chamkula hivyo hivyo. Hiyo spirit hata imetoka kwa speaker, imetoka kwa Professor Fred Ogola, imetoka kwako. Hata ukilala kwa nyumba unalala ukijua Ruto ni mwizi, unalala ukijua Ruto ni mfisadi, unalala ukijua Ruto hajui kuendeleza uchumi. And I want to give Ruto in your eyes an ultimatum. I said it yesterday in Bunge la Wananchi at Jeevanjee Garden that we are giving Ruto 30 days. Today is 1st of March, isn't it? On 1st of April, which is called April Fool's Day, if Ruto does not change so that the uchumi can be improved, we are going to withdraw the title of Ruto from His Excellency to His Incompetency, because that's what he is. Very incompetent president in the history of Kenya. We have never seen the worst service in this country. Education services is falling. Capitation school is not there. There are no teachers. They are hitting doctors with tear gas, canisters bleeding, are going to hospital like Dr. Davji. They are doing all evil things in this country. If they do not improve on the things I mentioned, corruption, debt, cost of living, bei ya mafuta, bei ya petroli, alafu bunge pia, we call them honorable members. If they don't pass